Chama cha Mapinduzi kinaishauri serikali kuharakisha yale yote ambayo yatazidi kuimarisha maridhiano haya ambayo Mheshimiwa Rais Samia alitoa dira na mwelekeo, lakini wanasiasa wenyewe wamepokea na hatimaye sasa yanakwenda vizuri. Kama ambavyo mnafahamu, nilisema wiki tatu zilizopita kwamba Chama cha Mapinduzi kiko kwenye mazungumzo ama kiko kwenye majadiliano ama kiko kwenye maridhiano na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba mazungumzo hayo yanakwenda vizuri, na hivi ninavyowaambia leo Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa ya mazungumzo hayo ambayo kwa upande wa Chama cha Mapinduzi tumekuwa tukishiriki hatua zote kuhakikisha kwamba dhamira na dira na msimamo wa Mheshimiwa Rais kwenye kusimamia jambo hilo unatimia. Tayari vikao viwili vimeshakaa, upande wa CCM na upande wa Chadema, tumekutana pamoja na mazungumzo yanakwenda vizuri. Sasa kwenye hayo mazungumzo, Chama cha Mapinduzi tunaishauri ama tunaiomba serikali iangalie namna ambavyo inaweza ikaangalia kesi zile za wanachama ama kesi zile za kisiasa ambazo ziko kwenye vyombo mbalimbali vya kisheria kwa mujibu wa katiba ya nchi, lakini kuona namna nzuri ambazo wanaweza wakamaliza kwa haraka zaidi kesi hizo za kisiasa, ama wale ambao wanakabiliwa na tuhuma hizo za kisiasa, basi serikali ione namna nzuri ambayo inaweza kumaliza kwa nia tu ya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo na azma ya maridhiano. Lakini Chama cha Mapinduzi kinawaahidi, kama ambavyo nimesema, tunawaahidi vyama vyote vya siasa. Sisi tunayo kauli, tunasema CCM ndio chama kiongozi. Mfano ulioonyeshwa na Rais Samia lazima uungwe mkono. Halmashauri Kuu ya Taifa imeunga mkono msimamo wa Rais Samia, na kwenye hilo tunawahakikishia kwamba vyama vyote vya siasa, CCM itaendelea kuimarisha demokrasia nchini. CCM itaendelea kuimarisha demokrasia nchini bila ya kuathiri amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Ni matumaini yetu kwamba vyama hivyo vya siasa vitaendelea kutoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo kubwa ambalo ningependa nalo pia nilizungumze kwenu, Chama cha Mapinduzi tunasisitiza umuhimu wa uwepo wa katiba mpya kwa kuzingatia mazingira ya sasa na kuona namna bora ya kufufua, kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba mpya kwa maslahi mapana ya taifa na maendeleo kwa ujumla. Lakini kwenye hilo hilo tusisitize tena kwamba milango hii ambayo imefunguliwa, ndugu zetu wa vyombo vya habari, Chama cha Mapinduzi kinawaomba na nyinyi kwa sehemu yenu kuwa sehemu ya kuelimisha maridhiano haya ya kisiasa ambayo yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi.